Yes, inakuwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Niite Fazulu wa Habari 254, wengine wananiita sauti ya mjomba. Na katika zile pitapita zangu kwenye mtandao wa kijamii wa X, kitambo alikuwa anaita Twitter, nimegongana na story ya msemaji wa serikali ambaye anajulikana kama Isaac Mwaura. Sasa Isaac Mwaura alikuwa ameweka nyaraka pale kwenye mtandao wa kijamii akiwaalika waandishi wa habari, na inasema hivi: The government spokesperson Honorable Senator Dr. Isaac Mwaura CBS will brief the media on Sunday 17th December 2023 on diplomatic issues. Time 11 a.m. Date 17th December 2023. Venue Bomas of Kenya. Kindly provide coverage. Contact iko hapo. Mr. Joshua Arap Sang, the Director of Public Communication. Imekuwa cancelled. Watu wajui sababu ambazo zimepelekea afisi ya rais kuamua kucancel ama kutupilia mbali mwaliko huu ambao waandishi wa habari walitarajiwa kufika pale ndio angalau wapeane coverage kuhusiana na masuala ya kidiplomasia. Na tukiingia tu kindani ndani, unapata kama nchi ya Kenya na Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo wako katika hali tete zaidi baada ya serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kusema kuwa Kenya kuna vile wamewakwaza baada ya kuwaruhusu kundi ambalo linashirikiana na M23 kutengeza ushirikiano wa kisiasa ndani ya nchi ya Kenya. Kwa hiyo balozi wa Kenya nchini DRC ambaye anajulikana kama Shem ameitwa na serikali ya DRC ndiye angalau aeleze mengi kuhusiana na swala hili. Kwa hiyo tulikuwa tunatarajia mengi kuhusiana na swala hili kutoka kwa msemaji wa serikali ambaye anajulikana kama Isaac Mwaura, lakini ameamua akasitisha ama akacancel kikao hiki. Kwa hiyo ni habari ambazo tunazifuatilia kwa ukaribu, na bila shaka tukipata mengi hatutakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254. Usisahau kusubscribe kwa channel yetu ya Habari 254 na channel mwenza ambayo inajulikana kama Bonga Boli TV pale YouTube, ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi. Shukran jidan, marhaba Habib, tunawapenda sana.